Ndugu zangu, mimi nimetafuta wadau wa maendeleo wa kuweza kusaidia watoto yatima 400 ambao ndani yake wapo watu wenye mahitaji maalum kwa maana ya walemavu. Nimefanya hivi kwa sababu kwanza ni wajibu wangu kiwanadamu, lakini pili nimefanya hivi kwa sababu ni maelekezo ya dini yetu ya Uislamu. Usipendeze mpaka jirani yako uone na yeye amependeza nusu yako. Lakini nimefanya hivi tena kwa sababu ya maelekezo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi kama mwenyekiti wa serikali nimetafuta wadau ambao siku ya leo tunakwenda kukabidhi vifaa vile ambavyo ni masueta, shati na kadhalika, ikiwa lengo letu kuu ni haya niliyoyataja, na ya mwisho ikiwa ni kumsapoti Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anataka viongozi wanaohangaikia changamoto za wananchi namna ya kuzitatua na sio kuhangaikia kutafuta wajumbe wa kuwachagua. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mnapokea hiki, mniombee mimi na wale ndugu zetu ambao wanaotoa, wengine tunawajua, wengine hatuwajui.
Nitoe pongezi kubwa kwa Mheshimiwa Mwenyekiti wa mtaa wa Kwakiveta moja kwa moja. Allah aweze kumfanyia wepesi katika mambo yake. Allah aweze kumrefushia umri wake ili watu bado waweze kufaidika kupitia kwake.
Huyo ambaye anakanusha uwepo wa malipo ya Mungu, wala yahudhu ala taami almiskin, wala haimizi wengine kwamba mbali na yatima kuna na wengine hawajiwezi nao, hawa kuna haja ya kujali, je, nao wanashiba?
Kwanza ndugu yangu, moja kwa moja nakushukuru, Mungu akubariki. Mnaniona hapa, mimi ni mtoto yatima ambaye sina baba wala mama, nimeachwa kipindi ni mtoto mdogo. Kwa hiyo msiache kuniangalia.
Kwa kweli sisi watoto yatima tumefaidika sana. Mungu abariki waliotoa sadaka hii.